Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, pengine umeweza kusikia story hii ya James Agyekum Kotei kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans hapa nchini Tanzania akitokea pale Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini. Sasa hii story iko namna hii, ngoja nikupe uondo. Kiungo James Kotei huenda akajiunga na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kunako dirisha dogo la usajili. Hii ni mara baada ya uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans chini ya udhamini mkuu wa Gsm kuweza kuingia makubaliano ama kuweza kuingia ushirikiano na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs inayoshiriki ligi kuu pale nchini Afrika Kusini, ambao wao ndo wamiliki halali wa James Agyekum Kotei mara baada ya kumsainisha akitokea klabu ya soka ya Simba, hasa baada ya kumshuhudia meneja mauzo wa Gsm wiki iliyopita akibadilishana jezi na viongozi wa Kaizer Chiefs. Inasemekana huko ndipo mazungumzo yameweza kufanyika ya kuweza kumnasa James Agyekum Kotei ambaye alikuwa akiitumikia Simba Sports Club msimu uliopita kuja kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa mkopo wa mwaka mmoja, na taarifa hizo zinapewa nguvu sana na uwezo wa James Kotei alioonyesha kunako kikosi cha Kaizer Chiefs akiwa hajaweza kucheza mechi nyingi, akiwa ameanza kwenye kikosi cha kwanza, kitu ambacho kinapelekea uongozi kuweza kufikiria namna ya kumtoa kwa mkopo ili aweze kwenda kuboresha kiwango chake. Kwa hiyo tunaweza kumshuhudia James Kotei akirejea hapa nchini Tanzania, ambapo kama tunavyojua mara ya kwanza alisajiliwa na klabu ya soka ya Simba mwaka 2014 na akaweza kuitumikia klabu hiyo takribani misimu zaidi ya mitatu akicheza kwa kiwango cha hali ya juu, akiwa wanamuita mfalme wa dimba la kati, the Iron Man himself, na akaweza kuonesha uwezo mkubwa sana. Amekuja Simba kipindi ambacho kulikuwa na uhaba wa mataji, lakini akafanikiwa kubeba taji la kwanza la Azarsports Federation Cup, lakini misimu miwili iliyofuata akaweza kufanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na Simba Sports Club. Lakini pia kama mchezaji amefanikiwa kubeba tuzo ya kiungo bora wa mwaka hasa msimu uliopita, zile tuzo zinazojulikana kwa jina la Mo Simba Awards. Lakini mwishoni mwa msimu Simba iliamua kutokumwongeza mkataba na kutimukia kule Kaizer Chiefs. Lakini taarifa za kuondoka kwake zinakuwa fumed ama zinaongezwa ile petroli na usajili wa kiungo Mkenya anayejulikana kwa jina la Anthony Akumu ambaye inasemekana anaweza kujiunga na Kaizer Chiefs mara baada ya kumaliza mkataba wake na Zesco United ya pale nchini Zambia. Na kama tunavyofahamu, Dar es Salaam Young Africans pia wametajwa kumfukuzia Anthony Akumu ambaye anaitumikia ama amemaliza mkataba wake na Zesco United ya pale nchini Zambia. Hivyo basi, kwa sababu na Kaizer Chiefs nao walikuwa wako mbioni ama wanataka saini ya Anthony Akumu kutokea pale Zesco United ambaye anasajiliwa kwa free transfer, yani amemaliza mkataba wake. Hivyo ni mazungumzo baina ya yeye peke yake, yeye binafsi kama mchezaji na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ama Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho pengine ni rahisi kwa club kwa sababu haitahitaji wao kuweza kutoa hela nyingi. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans baada ya kuonesha nia ya kumtaka Anthony Akumu, Kaizer Chiefs ndio wamewapa option ya kumchukua James Kotei kwa mkopo kutokea kwenye klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ili aweze kuja kuitumikia ama kuziba nafasi ya Anthony Akumu ambao wao Kaizer Chiefs wanaona wako na haja naye zaidi kuliko ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanayo. Kwa hiyo unaweza kuona scenario hiyo ya James Kotei inaweza ikawa ndo jinsi ambavyo ilivyo, na inategemewa kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, kama tunavyojua imebaki siku tatu tu kuweza dirisha hilo kuweza kufungwa, basi James Kotei anaweza akawa amesharejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Na Anthony Akumu kabla ya dirisha hili dogo kuweza kufungwa, basi atakuwa ameenda kuvaa viatu vya James Kotei kunako klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Hili litakuwa ingizo jingine kwenye safu ya kiungo ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans baada ya kumshuhudia Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima. Lakini sijui kama haya ni mapendekezo ya kocha ama ni uongozi jinsi ambavyo wanasajili kutokana na option ambazo wako nazo mezani. Lakini kama tunavyojua wamemappoint kocha mpya Luc Eymael kutokea pale nchini Ubelgiji, na tulimuona akiwa ameshatua hapa nchini Tanzania na akaweza kusogea pale visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye Kombe la Mapinduzi na akaweza kuona kikosi chake. Kwa hiyo James Agyekum Kotei anaweza kuwa ni option ya mwalimu mpya Luc Eymael kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kama tunavyojua Yanga imekuwa na viungo wengi Safu ya idara ya kiungo, I mean. Kwa hiyo anaweza akapata changamoto pengine ya kucheza, lakini kama uwezo wa James Kotei ambavyo unajulikana, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza hasa kwenye dimba la chini. Kwa hiyo wachezaji ambao wanacheza nafasi ya kiungo wajiandae, kina Makame, kina Mo Banka, kina Haruna Niyonzima wajiandae pengine kupata changamoto kutoka kwa James Kotei, ama wajiandae kupartner ama kutengeneza ile combination nzuri ya James Kotei na wao waliopo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Huyu atakuwa tena ni mchezaji mwingine ambaye amebeba taji msimu uliopita baada ya kumsainisha Haruna Niyonzima. Kama tunavyojua, Niyonzima amerejea kunako klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kuondoka takribani misimu miwili iliyopita, akaenda Simba na baadaye akaenda AS Kigali. Sasa amerejea na Niyonzima amekuwa akiwa ni mtu ambaye ana bahati sana ya kubeba mataji ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa tunazungumza misimu mitatu iliyopita Haruna Niyonzima amebeba mataji misimu yote. Msimu wa mwisho kabla ya kuhama Dar es Salaam Young Africans aliondoka na taji, lakini akaja Simba misimu miwili yote akaweza kunyanyua taji la ligi kuu soka ya Tanzania bara. Lakini pia Kotei anakuwa ni mtu mwingine ambaye misimu miwili iliyopita aliweza kunyanyua makwapa tunasema na kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tunaweza kuona Yanga inaleta wachezaji ambao wana champions ile blood, yani wana damu ile ya uchampioni. Sasa sijui kama msimu huu wataweza kunyakua taji ama vipi, lakini at the end of the day kikosi kinaweza kutengenezwa na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufurahisha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa kunyakua taji la ligi kuu soka Tanzania bara ama taji la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo mtihani sasa mkubwa utakuwa kwa mwalimu mpya Lucky Mael kuhakikisha kwamba anakitengeneza kikosi chake vizuri na kinakuwa ni kikosi ambacho kinaweza kuleta ushindani. Kama tunavyosikia pia upande wa pili, mwalimu Sven Vandenbroeck ametoa mapendekezo yake kwenye dirisha hili dogo la usajili akamilishiwe haraka kabla dirisha halijafungwa. Kwa hiyo benchi la ufundi la klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans nao wanatakiwa wakamilishe mipango yao haraka ili ligi ambapo inarejea kuweza kuendelea kwenye kumalizia hii raundi ya kwanza kabla ya kuanza raundi ya pili, basi wahakikishe kwamba wanaweza kutaka kusaka zile alama tatu muhimu kwenye kila mchezo ambao wanaushuka dimbani ili waweze kufikia malengo yao hayo ya kuweza kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo story ndo hii ambayo imekuwa ikipop up sana kwenye mitandao mingi ya kijamii na wanayanga wengi wameoneshwa kufurahishwa na story hii kuhusiana na ujio wa James Agyekum Kotei. James kama tunavyomfahamu sio mtu ambaye ana wasiwasi sana wala sio mtu ambaye amekuwa hana kiwango, ila amekuwa na uwezo mzuri sana, na wakati mwishoni mwa msimu anahamia klabu ya soka ya Kaizer Chiefs mara baada ya Simba kutoweza kumuongeza mkataba, aliweza kuposti picha hii hapa kwenye Instagram. Akaposti picha hii akiwa amevaa sweta la njano na kuandika, "Sikujua rangi ya njano inanipendeza mpaka hivi sasa," akimaanisha kwamba kipindi ambacho yuko Simba Sports Club alikuwa practice sana kuvaa rangi za njano. Kama tunavyojua mahasimu wa jadi au ukionekana umevaa rangi za njano njano watu wanaanza kusema maneno. Kwa hiyo kipindi hicho akiwa Simba alikuwa amezoea sana kuvaa rangi nyekundu, lakini mara baada ya Simba kuweza kutomuongeza mkataba alivyoenda Kaizer Chiefs, basi rangi yake ikawa ni nyeusi pamoja na njano au madraft ile, lakini rangi ya njano ikawa inatawala maisha yake. Kwa hiyo akaposti picha hiyo akionyesha kwamba alikuwa hajui kama pia rangi ya njano inampendeza kwa sababu alikuwa hajazoea kuvaa. At the end of the day, ile rangi ya njano inaweza ikawa sehemu ya nguo zake ambazo anatakiwa kuvaa kila siku kunako klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, lakini pia kama inavyoonekana anaweza akaja akavaa uzi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mahasimu wa jadi kabisa wa Simba Sports Club hapa nchini Tanzania. Lakini pia maisha ndo hivyo, mchezaji anaweza akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo wa soka na inabidi mashabiki wa Simba wawe na uvumilivu endapo inatokea James Kotei anakuja kuichezea Dar es Salaam Young Africans, ni sehemu ya mchezo, kwani hata wao msimu uliopita waliweza kumchukua Niyonzima kutoka Yanga na mashabiki wa Yanga walionekana kuumia sana na kuchoma jezi, japo mashabiki wa Simba kidogo wanaonekana wao huwa hawafanyi vitendo kama hivyo, wanaelewa kwamba mchezo ni sehemu ya wachezaji. Kwa mfano alivyoondoka Ibrahim Ajib Migomba hawakuweza kufanya lolote, japo alikuwa ni mchezaji mzuri, ndo mchezaji kinda ambaye anachipukia ndani ya kikosi, amelelewa Simba, lakini baadaye akaamua kwenda kusaini klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo so far tushuhudie Lucky Mael chini ya uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans atafanya nini msimu huu mara baada ya kupata wachezaji hawa ambao Nimeweza kukutajia kunako dirisha dogo la usajili na anataanza kukiunda kikosi chake mara moja kuelekea michezo inayofuata ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia tusikilizie taarifa ya James Agyekum Kotei, ni siku gani ambayo atatua ndani ya siku tatu hizi za kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, basi huenda akakamilisha dili lake la kujiunga na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa mkopo wa msimu mmoja ama mwaka mmoja kutokea pale Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini. Hebu niachie mawazo yako wewe, kama ni mpenzi wa Simba nipe mawazo yako, unazungumziaje transfer hii ya James Kotei kuja Dar es Salaam Young Africans? Kama ni mpenzi wa Yanga unazungumziaje transfer hii ya Dar es Salaam Young Africans kumchukua James Kotei kutoka Kaizer Chiefs kwa mkopo?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.